Msanii Gigy Money ameingia Insta Live na kutema cheche zake. Nadhani wengi mnafahamu mbwembwe za Gigy Money, na hii ameingia kwa ajili ya kuwajibu mashabiki wale ambao wanaendelea kumchamba au wale ambao wamekuwa wakimchamba kila siku inayoitwa leo. Lakini pia kwenye video hii amemchamba wifi yake, anapenda kumuita wifi yake, na mzungumzia Wema Sepetu, lakini pia na Whozu. Kuna mengi sana ameyazungumzia kwenye live hii au kwenye video hii hapa ambayo naenda kuwekea sasa hivi uitazame. Kuna vingi amevizungumza kuhusiana na muziki pia, na of course anasema Whozu yuko njiani kwenda nyumbani kwake, na atakapofika nyumbani kwake basi ataingia naye live na watazungumza vitu vingine vingi. Hebu msikilize kwanza Gigy Money hapa akimchamba wifi yake, lakini pia akiwachamba na wale mashabiki ambao huwa wanamuongelea au wanayafuatilia sana maisha yake. Lakini pia kuna sehemu anasema siku hizi ameacha kutembea na vijana, anatembea na wababa. Hebu msikilize Gigy Money.
You call me Tajiri Gigi. My boyfriend is extra, extra rich. Yani laskalikia, yani mkubwa huko ananichanganya kichwa changu. Yani naona ewe mkoloni we. Mkoloni utaniua. We baba. Jamani, wa baba ana raha kumbe wa baba. Ah. Ha. Mimi nataka saizi shida. Aka. Ya nini? Ya nini yani baba watu na alivyo vile sura yake yenyewe na ushirikiano saizi ni kama aka amtomjua mwachini. Mwachini. Yani anaibu hatari, sitaki mwachini. Mwachini baba watu. Sasa hivi yani sijui TV pretty boy, pretty boy nilikuwa navipenda. Naona vya kupigia picha tu. Mtu anakupigia picha mimi wa nini? Nina picha za kuanzia nimeanza mahusiano na ma pretty boy, ma video mpaka wananilambalamba yani. Pia nini? Labda ni waposti yetu TBT, nilikuwaga na pretty boy. Sasa hizi nina mzee wangu na baba yangu na mbaba huyu nakwambia yani ukinikuta niko na Jay niko nakwambia kibibi kimoja hivi. Sitaki shida, mtu mzima. Yani nakwambia nimejitanda ushungi wangu Jay hapo usielewi. Aseme tu tunaelekea nchi gani? Mbona filter imetoka sijaitoa? Haya mambo siyapendi. Mnaona? Filter yani mnaloga hadi filter. Mnafika stage mnaloga filter. Niko najishaua vizuri. Where is my filter? Ah, I beg. Where is my filter? Naondoka siwezi. Kwa nini filter mna, yani mnaloga? Mmenishinda mnaloga Insta. Mimi nafikiri naogopa. Twendeni, mimi naonea huruma, msiangalie chunusi zangu, mnajifanya waganga, mnataka kunipa dawa. Haya, imerudi. Nacheza na mimi nini? Naloga filter. Mnaloga filter. Ha! Mnaloga filter. Hata nikiitoa mimi bado niko hivi. Si unaniona? Msiloge filter, itawapa shida maisha yangu, atawapa shida. Mnaloga filter. Watu hadi filter mnazitia ubaya zisikae. Hatari kiboko. Mnaloga filter nyinyi. Jamani, wanambwe wanambwe. Naondoka. Nimechoka. We mzuri bila filter sitaki. Na chunusi. Haya, uzuri wichi. Uzuri wea. Akati ya mambo ya uzuri sijui kujifanya skincare, nilienda nikajitia mambo ya fashion, nikuta ndo haya. Sijawaambia tu. Nilisema oh, sasa hivi I'm big girl, nimepata hela. Ngoja nianze mambo ya fashion. Wewe kama hujawahi usiende. Baby, kuna vitu wameumbiwa watoto wa Masaki waliozaliwaga huko, you know, actually like my friend. We mimi nimezaliwa Keko. Chooni, leo nikafanye fashion, ndio maana amenikuta. Yamenikuta. Yaani nilitoka uso kwanza unavuta. Yaani uso ulifanya. Kwa hiyo vinataka ushauri na nani hapa ninadili na madaktari. Niko kwenye treatment za Naisha product zile skin care zake za natural. Msifanye kila kitu mnakiweza. Mnaenda kufanya mambo ya facial, facial. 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 Yaani mimi tena nimekoma kuigaiga. Sijui my friend, let's go for spa day, spa day. We have to do facials.
Let's apply some gin, sijui some Hennessy on the hair, mavuzi mavuzi unafanywa massage. Mimi tena hata massage yenyewe naogopa sije kavunjwa mgongo, maana mwili wenyewe umezoea eka. Kwa baby mimi maisha kuiga tena staki, nimekoma. Si sema nipatapata vihela nikajisaidia na mimi niwe msafi wa ngozi. Unaona? Yaani ngoja nikutolee filter, unaona? My skin become very very ninaumwa na yani kama ndo napona, yani hapa nimepona. Nilitoka michunusi. Nikasema mimi ndo kupitia haya. Ah, facial. Facial, official. Official. Ela kama inakuwasha bora ukawapea yatima baby. Nakwambia ukweli. Nika unawashwa sana mahospitali kuna watu hawana hata sabuni huko. Facial sijui nataka kufanya barbecue. Barbecue sijui nini, baba nini sijui. Ah, tajua yenyewe pumbavu. Kwa nini? Whozu watapiga tena sasa hivi yuko njiani namuelekeza. Akija nitakuja naye live. Dingo anapenda mitandao pia. Nakuja na Whozu live ngoja. Na Dulivani kasema atakuja sasa sijui. Sijui sasa tunaishi South Africa tuko da. Tunapenda kuambia marafiki zetu waje tu like unajua leo Dingo nitembelee. Yeah. So nimemwambia, akaniambia nimwombe ruhusa kwa Chimama, nikamwambia sawa. Chimama ana baya na mimi nikamwambia Tanzania sweetheart. Uko wapi mami? Niko mkiki yake. Nikamwambia okay Wema. Mimi nataka Chibaba akuje hapa mara moja. Wema akasema yani nyinyi mimi sijazoea kukaa bila Whozu unajua eh? Yaani Chibaba ni nimemzoea Gigi atachelewa. Nikamwambia achelewe bwana, achelewe ninafanya nini huko? Mimi nataka tu aje ni hapa nimjaze jaze aniandikie nyimbo. Chelewe kwa chelewa na nini? Chelewe na nini huko? We sema mwanangu Whozu best friend wangu kwa sasa hivi mtu akiwa na mahusiano urafiki unaisha. Mimi ndio maana sipendagi marafiki zangu kwenye mahusiano jamani. Kwa nini sasa mimi nikiwa kwenye mahusiano rafiki hauishi? Wao utakuta mademu zao wanaambia sio Wema, John demu wa John Jo mara nyingine. Kuta sasa Wema kidogo ndo kidogo ndo tunaiva. Naambia basi mwana omba aje jamani. Msanii mwenzangu huyo tu. No, Chibaba tuko na kazi, we are going somewhere. But you know baby, akitoka atamwambia aje. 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 Leo yenyewe basi siamini kama yuko njiani. Kwa akija nitamuonyesha jamani, Chibaba kafika. Yaani mapenzi ni sijui kwa yani mapenzi. Leo simuona Whozu muda yani nakaa nenepa kama kakostatichi. Eti nyo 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 nyo. Na yaweza tuchambane. Hauna shio. Chimama kamruhusu Chibaba aje. Mimi ni rafiki yake best friend. Tuna nyimbo karibia 3. Mimi bila Whozu nani ataniandikia nyimbo? Nani nitacollaborate naye? Yule ndo anaweza midadi yangu, tunaweza tukakaa nikaandika nyimbo, anajua maisha yangu, ananipaga midadi. Kwa hiyo hata kuja hapa tutaendelea na session. Madamu ana baya. Ah, madamu una baya madamu. Ah, madamu baki juu bwana. Tajiri una baya madamu bwana. Ah, mimi nani nikupinge? Asija kapigwa simu moja paka trot au akarudia njiani. Usifanyeni inaumwa tumbo. Rudi bwana. Ewe wewe maana deka. Sijawahi kudeka vile. Tamuiga. Anani inspire. Anani inspire. Utakuta tu Wema yuko. Hivi unajua mimi Chibaba ameninunulia hii simu eh? I love my man. Yani it was so sweet. Unabaki tu. Anapewa nini huyu? Kwani anapewa nini huyu? Unabaki tu. Huyu anapewa nini? Huu mpaka unasema mpenzi wako hujawahi kumsifia vile. Unaona mimi kweli sijapenda. Bado najifunza. Wewe maana mpendo wako unakuta mdogo wangu uko wapi? Tumepika mandazi na Chibaba. Anasema nikutumie, naambia tuma mandazi. Mimi nakula sana vyakula vya Wema, nisiwe mnafiki. Nafanyiwa sana deliver. Sana mara nyingi. Wewe mimi ni mlo wewe kwenye misosi mimi sina undugu. Yaani niko na Wema pale, yani ni dada yangu, yangu, msanii mwenzangu mimi, kakaangu Whozu. Ndio maana Whozu naambia usinuniane nuniane na mimi. Unaninyima vitu vitamu ambavyo yeye vimemfanya aende pale. Si unanielewa? Yeye mwenyewe anajua mkono wa mama. Mama mkono wake hatari. Mayonnaise ya pimi. Mwa. Yaani hakuna sio anabania bania. Kembo sijui leo napika sijui sugar cane, sugar cane simiwa. Utasikia sijui napika sijui ni yogurt, sijui anapika sijui kila keki sijui vitu vyake vya.
Oya, mimi tena nakuwa tu niko kwenye snap yake na comment tu hapo. Ah, madamu una baya. Hapo nataka kula vitu vizuri. Mimi bwana kuzurura sipendi, napenda deliver. Kwa hiyo Wema usinichoke. Wema mimi nampenda. Ila nashukuru sana rafiki yangu Whozu kuwa naye karibu, katengeneza kitu kizuri sana. Amefanya jambo limekuwa rahisi. Easy. Very easy. Very easy. Yaani mimi sasa hivi ni wifi. Nikiona nielewi sijui madam sijui Wema, naita wifi. Tulia hapo. Acha mdomo. Mlo. Milo mitatu yenyewe nakwambia. Kijana wangu jaje? Nikabonge. Nikafutu. Aish. Kaambia kijana wangu, madamu mimi tena natoka kwenye utajiri, matajiri yangu wewe. Ila Whozu tangu nimemuombaga hela nilikula 10,000 yake tu yule Mchaga. Leo natoa siri zao. Watajua wenyewe. Whozu mimi 10,000 mimi hapa ananiambiaga, "Jintu vya 50 hapa mara moja." Unajua niko studio hapa, tuma 50 hapa mara moja. Unatuma watu. Lakini chimama, ana baya. Zaimbaji ndo nani naye mtoka usitajia tufuga za ajulikani mwaka 2023 hajawahi ku exit ndo nani? Mtu ukata tangu namjua yuko ni cha tu cha tu namuongelea kama nani? Why zaimbaji? Please I beg. Siko huko. Watu kama mimi nakamata na kaba na tandika na ua. I beg.